Karibu tena mpenzi mtazamaji kujifunza mwongozo wa kujifunza Biblia, na tupo katika mada zilizopo katika Injili ya Yohana, na tunakaribia mwisho wa robo hii, na siku ya leo Alhamisi tutakuwa tuko kwenye somo la Yesu na Mariamu. Yesu na Mariamu wapi? Yesu na Mariamu pale kaburini. Siku ya tatu asubuhi. Kabla tujaanza, Kaka Henry, tupate ombi.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa neema yako na kibali ulichotupatia katika maisha yetu. Siku ya leo tena tunapoendelea kujifunza pamoja na mtazamaji wetu, tunaomba neema yako ikaambatane pamoja nasi sote. Tukaelewe kwa jinsi ulivyokusudia tujifunze. Ndivyo tuombavyo kwa jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Amina. Sasa hapa tunakutana na Yesu na Mariamu asubuhi kaburini, pale ambapo sasa wameshakuja, wameona hamna watu, wamekimbia, wamerudi tena na kina Petro. Sasa tunakutana na Mariamu ambaye hiyo ni tunaona ameichukulia, yani amechukulia hiyo hali sasa. Ameichukulia kiasi kwamba sasa amerudi tena, yuko pale anaomboleza kwamba yuko wapi, yuko wapi Bwana. Kaka Henry, hebu tuambie kwa nini alikuwa anaomboleza Mariamu?
Tukiendelea na mafungu tuliyoishia kwa siku ya jana, fungu la 11 mpaka 13 kitabu cha Yohana sura ya 20, imeandikwa hivi: Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi, nje yake analia. Basi akilia hivi aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi, akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni. Hapo alipowauliza mwili wake Yesu, nao akamwambia Hapo ulipolazwa, sorry, hapo ulipolazwa mwili wake Yesu.
hapo ulipolazwa.
Nao wakamwambia, Mama, unalilia nini? Akawaambia, kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka. Ukiangalia kwenye ile fungu la pili la kitabu cha Yohana hii sura ya 20, anakwenda kaburini na wale wanawake wengine. Wanafika nakuta Yesu hayupo na mwili wake umeondolewa. Anarudi kutoa taarifa kwa kina nani? Kwa kina Petro. Petro na Yohana wanatoka mbio. Manake hawa akina Mariamu wanabaki nyuma. Japokuwa Yohana hapa anatutajia hapa tena ni Mariamu, yeye amefocus kumtaja Mariamu peke yake. Kwamba anarudi tena Mariamu kwenye kaburi. Anataka apate uhakika. Anataka kujua kwamba nini kimetokea usiku huo. Katika hiyo siku ya Ijumaa amemzika, Jumamosi yote nzima yuko kaburini. Jumapili hiyo asubuhi nini kimetokea mpaka hiyo siku yote, au nini kilitokea hapa katikati? Maana alitaka kujua kwamba cha kwanza alitaka kujua huo mwili uko wapi. Issues hizi za ufufuo na kadhalika alikuwa bado kichwani hazijaingia. Cha kwanza alitaka kuona nini? Mwili. Kwa nini? Kwa sababu siku ile ya Ijumaa wakati Yesu amezikwa, ilikuwa ni kwamba Sabato ilikuwa inakaribia kuingia. Yusufu Arimathaya anaomba mwili kwa nani? Kwa Pilato. Bwana, tuombe tumzike huyu mtu kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya Sabato. Sisi kaingia Sabato, watu hawajatolewa wapi? Msalabani. Wanamtoa waenda kumlaza. Kwa maana yake zile taratibu zote za maziko alizokuwa nazo wao za kupaka mafuta, manukato na nini zilikuwa bado hazifanyeje? Hazijakamilika. Maana yake aliwekwa tu mtu kwenye sanda akapelekwa. Alafu akasema kwamba ngoja tusubiri sasa ikisha Sabato itakapoisha wataenda kupaka mafuta na kadhalika. Na kweli Biblia inatuambia Mariamu Magdalena aliandaa mafuta ili kwamba kwa ajili ya hilo zoezi, na ndio maana waliwahi mapema asubuhi saa ngapi? Saa 12 kwa ajili ya manukato. Lakini tukirudi nyuma, Mariamu Magdalena ndio aliyevunja ile nini? Ile chupa yenye marhamu. Na Yesu aliwaambia kwamba amefanya hivi kwa ajili ya maziko yangu. Na kweli haikupatikana nafasi ya kumpaka nini? Manukato. Maana yake tayari Mariamu Magdalena kama vile alivyowaambia kwamba huyu kashakamilisha tayari, kashapaka, kashapata nafasi ya kupaka nini? Mafuta, ningali nikiwa hai. Maana yake katika wakati nikiwa nimekufa hatapata nafasi. Maana yake Mariamu Magdalena yeye alichotaka ni ile kukomaa, kujua kwamba Bwana wangu amempeleka wapi. Na ndio maana alirudi. Hata hapa anaona malaika, anaona kama vile ni watu tu wamekaa kwenye kaburi, anasema jamani, hawa watu wamekaa. Mara kwanza nilikuja hapa kulikuwa hamna watu. Sasa hivi hapa kuna watu wako wawili. Mmoja amekaa upande huu, alikuwa ameweka kichwa, mmoja amekaa kwenye miguu. Jamani, naombeni mniambie mmemweka wapi Bwana wangu? Je, Alipata majibu? Ndio tunapata kwenye ile mafungu yanayofuata.
Mm. Mm.
Fungu la ngapi? Fungu la 14 mpaka 18. Naomba niyasome.
Mm.
Naye akisha kusema hayo, akageuka nyuma, akamuona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni nani.
Ni Yesu.
Yesu.
Wale malaika wawili wale wamemuuliza, we mama, unalia nini?
Mm.
Akasema, jamani, namtafuta bwana wangu, wamemchukua na sijui wamemweka wapi. Alafu anageuka upande mwingine, anamuona mtu. Alipomuona mtu hajajua ni nani, ni Yesu.
Yesu.
Fungu la 15, Yesu akamwambia, mama, unalilia nini? Ile swali waliomuuliza mara ya kwanza wale malaika, na huyu naye Yesu anafanyaje?
Anamuuliza
Anamuuliza, unamtafuta nani? Naye huko akidhani ya kuwa ni mtunza bustani. Maana kwamba katika mazingira anasema, kumbe huyu anaweza kawa ni mtunza bustani hapa, anaweza akanisaidia. Huenda anaweza akawa amewaona kwamba wamemchukua, wamefanyaje, wamempeleka, huyu anaweza akanisaidia kupata nini majibu, kwa sababu naye ananiuliza.
taarifa.
Huko akidhani ya kuwa mtunza bustani, akamwambia, Bwana, ikiwa umechukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamuondoa. Sasa namwambia, kama wewe ndio umemchukua, basi niambie tu kama kweli nilimchukua nikaenda kuweka sehemu fulani, kwamba hakupaswa kuwa hapa.
Mm. Mm.
Fungu la 16, Yesu akamwambia, Mariamu. Sasa kile kitendo cha kumuita Mariamu, manake akaitambua sauti.
Mm.
Nimesema yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yaani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Usinishike.
Mariamu Magdalena akaenda akawapasha wanafunzi habari ya kwamba nimemwona Bwana na ya kwamba amemwambia hayo. Maanake tunachokiona tena kwenye kaburi hapa kwamba alivyomuita Mariamu alitambua sauti. Maanake unajua kwenye nandi, kwa mfano kama nilivyozoea mimi kumuita Bwana Mandago, hata popote nitakapokutana naye, hata kama asipogeuka nyuma,
Mm. Mm.
ila atajua kwamba ni hii sauti ni ya fulani na uhitaji huu ni wa mtu fulani.
Mm. Fulani. Mm.
Hata kama ni gizani.
Hata kama ni gizani, ni giza totoro, lakini unajua kwamba hii ni sauti ya fulani.
Mm.
Yani kama ilivyo mke na mume ndani, mwanamke anajua kwamba hii sauti ni ya nani.
Yeah.
Hata kama akifika mlangoni akagonga hajatoa sauti, anajua kwamba hii style anavyogonga hivi ni mume wangu.
Yeah.
Manake hata yeye huyu Mariamu Magdalena alitambua sauti na kuitambua kwamba huyu hitaji ni wa nani, na ndio maana akamuitikia kwa namna hiyo kwa Kiebrania. Asante.
Amina. Tunaona Mariamu hapa anapitia, lakini sasa unajua kitu cha pekee mimi kilichonigusa hapa ni kwamba Yesu alivyomwita Mariamu akagundua, kama hivyo unavyosema alivyogundua sauti yake. Je, mimi na wewe, mimi na wenzangu hapa tunaweza kutambua sauti ya Bwana anavyotuita? Akikuita kwamba Bwana Mandago, akikuita Mungu akakuita Mandago, utafahamu hapa ni Bwana ndo ananiita, hapa ni Bwana anasema na mimi.
Niite.
Tunaona ni namna ya pekee sana kwamba pamoja na majonzi yake akashindwa kumtambua. Tumeona hii story, ukiangalia injili nyingine tunaona kulikuwa na watu wawili wanaongea hapo nini na Yesu yuko hapo, akaendelea na story, hawajui nini.
Kwa nenda Emau wale watu wawili.
Wapo tu wanaendelea na nini, hawagundui kwamba ni Yesu. Lakini tunaona Mariam walikuja kugundua hivi, walikuja kugundua baadaye.
Ya alikuja kugundua baadaye.
Walikuja kugundua baadaye, na tunaona Mariamu hapa amekuja kugundua kwa kuitwa. Wale watu sijui waligundua kwa namna gani, kuna kitu alisema ndo akagundua.
Kuna kitu alisema ndo akamtambua
Sasa basi Mungu atusaidie tuweze kutambua sauti ya Mungu anaposema na sisi.
sauti yake. Yeah.
Na pia kitu cha ajabu yani kwamba unajua Yesu kutokuwepo pale kaburini ilikuwa ni habari njema, lakini kwa wakati ule Mariamu alishindwa kutambua kwamba hii ni habari njema. Alikuwa anataka amuone kwanza Bwana wake alipo ndo aendelee kuchakata mambo mengine, kwa sababu kwa wakati ule alikuwa anawaza Bwana alikuwa amekufa na sisi tulimweka pale. Kwa hiyo ni kitu changu nilipokiacha kiko, yani like na uhakika kabisa tulimweka pale, yani na uhakika kabisa tulimweka pale. Kwa hiyo like sio convincing fact kwa mtu mwingine. Kuna nili tunaona kina Petro alivyoona walikuwa wameamini kwamba kweli hayupo, huenda amefufuka. Lakini Mariamu kama kati ya watu ambao walikuwepo kwenda kumweka, ilikuwa vigumu kwake kuchukua tu kama ilivyo hiyo taarifa. Tunaona pia Paulo anatajwa hapa Na ile statement ambayo mara nyingi sana mimi inanitetemesha roho. Sijui unaweza ukatuambia kitu hapa Bwana Mandago. Anasema basi ikiwa Kristo anahubiriwa kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu? Lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka. Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yetu ni bure.
Kwetu ule.
Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo, kwa maana tulimshuhudia Mungu kwa kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi. Maana kama hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure. Unaona inaendelea hivyo hivyo, yani anaendelea kukazia hapo. Hem, tuambie hapo kitu. Imani yetu imethibitishwa na Kristo.
Aha, asante tu kwa haraka, kwa ufupi. Uzuri wa hilo fungu kweli ukilisoma tu kaishia mahali fulani linajenga hoja ambayo inaweza ikakuingiza matatani.
Chani.
Rafiki zangu wakati mwingine huwa wana mazungumzo ya kutaniana na wanatumia hoja kama hizo, lakini sio kwamba wanagombana, wanatumia kwa kutaniana. Rafiki zangu ya nasema ninyi wa Kristo bwana, nyie hamna kitu bwana, nyie. Biblia inasema kabisa ni imani yenu ni bure. Unaona, lakini si kila ambacho Paulo alikusudia kutuambia.
Yeah.
Anazungumza kwamba ikiwa, na unaona kwamba kama wafu hawafufuliwi basi imani yetu ni bure. Na ndio maana unaona mwishoni anasema lakini si hicho ambacho watu wanadhania kwamba wafu hawafufuliwi. Wanafufuliwa. Maana hata kipindi cha Yesu licha ya yeye kuna waliofufuliwa.
Yeah.
Yaani zaidi ya yeye mwenyewe kuna waliofufuliwa. Na habari njema ni kwamba hata siku ile ambapo anakaa anakufa kuna waliofufuka.
Siku ile.
Yeah. Kwa sababu Biblia inaeleza kwamba tetemeko lilitokea kubwa kwa kitendo cha kufa kwake, makaburi yakapasuka, watu wakainuka. Kwa hiyo watu wanafufuliwa. Kwa hiyo mpaka hapo imani yetu sio bure. Hilo ni la muhimu sana. Lakini kama kuna kitu ambacho nilitamani kukiongeza tunapomalizia, Mariamu anapopewa taarifa kuzipeleka mahali, anazipeleka kama alivyotumwa.
Yeah.
Uaminifu wa utume ninauona hapo. Kwa hiyo kama kuna habari ambazo Yesu ametupatia na bado ndani yake kuna shinikizo au agizo la kuzipeleka mahali, tunaweza kuwa waaminifu na wamishonari wazuri kama tukizipeleka kama Mariamu.
Amen.
Amina.
Yeah, asante sana.
Amina. Ni fungu la 20 anasema, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala.
Yeah.
Basi Yesu amefufuka na sisi tunaamini kwamba atarudi kwa ajili yetu na waliokufa tena watafufuka siku hiyo.
Amina.
Basi kwa tumaini hilo tupate ombi tukiwa tunafunga lesoni ya leo. Nakushukuru Bwana kwa kutufundisha, endelea kutuongeza imani yetu, tufundishe kutambua sauti yako na pia tuwezeshe kufikisha ujumbe wako kama Mariamu alivyoweza kufikisha.
Amen.
Naomba haya yote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.
Amina.
Amina.
Amina. Tunaomba tumalize.